Hapa kwa jambo moja, na jambo lenyewe ni makabidhiano ya gari tulilolipata kwa ajili ya shughuli shirikishi na uratibu wa afya ndani ya mkoa katika ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Tumeona akifanya mambo mengi katika kuajiri watumishi wa kada mbalimbali. Tumeona pia katika utekelezaji wa vitendea kazi, miundombinu, lakini kwa leo tunapata gari ambalo litaongeza chachu katika mkoa wetu katika shughuli za uratibu na usimamizi wa afya katika mkoa wetu wa Ruvuma.
Kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Waziri, kwa mkoa wetu wa Ruvuma kila tarafa sasa tunacho kituo cha afya, lakini kila halmashauri inayo hospitali ya wilaya au ya ngazi ya halmashauri. Lakini kwenye mkoa tunayo hospitali ya rufaa ambayo wewe unaijua, ambayo iko kule Mwenge Mshindo, ambayo tayari imeshaanza kutoa huduma zikiwepo za x-ray, lakini na ile CT scan inafanya kazi. Na unakumbuka kwenye ziara Mheshimiwa Makamu wa Rais alituahidi kwamba tutaletewa MRI. Matumaini yetu ni kwamba ile MRI tutaipata. Mheshimiwa Waziri, tumeletewa ambulance na hii ni ya kwanza, kwa sababu ambulance zote zinakuja na kila halmashauri itapata hizo ambulance. Kwetu sisi wananchi wa mkoa wa Ruvuma ni fursa na furaha, na tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ni maono yake. Alikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengine akaachana na hili, lakini bado ameona umuhimu wa kutuletea ambulance hii ambayo itakuwa ni ukombozi na msaada mkubwa kwa watu wetu.
Hospitali hii ni hospitali ya kipekee, hospitali ya mfano, na sasa hivi tuna mkakati wa kuifanya iwe mahususi zaidi. Ndio maana tumetengeneza kituo pacha kule Mwenge Mshindo. Mkakati wetu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa kifanya kile kituo pacha kiwe kituo kubwa cha rufaa ambacho sasa nadhani mmeona. Zamani tulikuwa tunapeleka wagonjwa Peramiho, sasa hivi Peramiho anatuletea wagonjwa sisi. Hii imetokea katika uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi katika kata 21, kila kata ina angalau zahanati moja. Kuna kata nyingine zina zahanati mpaka 4. Kabla Samia hajachukua madaraka, hapa mjini tulikuwa na vituo viwili vya afya. Sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jimbo hili lina vituo 7 vya afya. Hapa mjini tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya kabisa kabisa, tulikuwa tunakuja kujibana hapa mkoani. Sasa hivi tuna hospitali ya wilaya. Sio utani, hebu angalieni vituo vyetu vya afya tulivyokuwa navyo 7. Kituo kiko kule Subira, watatibu wale wananchi wote kule Subira, afu watakuwa wameisha. Wanakaa wanasubiri mtu amebeba jembe anaenda shambani, anambia wewe umuumi kidogo yani, hebu njoo tukuangalie. Sasa hii inatokea kwa Samia Suluhu Hassan.